Tunza mwanangu, najua upendo wako kwa mumeo unaokupa mateso haya yote unayopitia, ila kwako wewe mateso yamekuwa kama vile upendo. Mumeo na baba yake hawana lengo zuri na wewe. Najitahidi sana kufuata kila hatua unayotembea. Laiti kama ningechelewa sekunde moja tu, hicho kisima kingekuwa kaburi lako. Mwanangu, upendo una kikomo. Ifike sehemu uwe unanisikiliza na mimi. Sawa, nikuache uendelee na shughuli zako, lakini naomba uwe makini sana. Kuwa makini na mumeo, kuwa makini na babako mkwe. Watakupoteza. Alafu mimi sintofaidika na chochote kile. Nikuache uendelee na shughuli zako.
Jua la utosi.
Moza, unalia nini? Na hicho nini ulichokificha? Naomba unionyeshe. Naomba unionyeshe. Moza, usiniambie kwamba una mimba tena. Moza, unatambua mimba imeharibika juzi tu. Leo una mimba tena nyingine mwanangu. Unaniweka katika hatua gani mwanangu? Eh? Kwa nini hujihurumii? Eh?
Hamna baba mdogo. Mimi hata sijui imekuwa kwaje, ni ghafla tu.
Usiniambie hujui, hakuna mimba ambaye yenyewe inaingia bila kuingiliwa. Mimba lazima muende kuonana na mwenzako ndipo upate mimba. Moza, utakuja kuniua mimi baba yako. Mimi napambana, nagombana na Linjambo. Sasa nakwambia hiyo mimba yako utaenda kulea huko kwa babake, si hapa kwangu. Kwa hiyo jiandae uondoke. Uliokata naye kuni ndio utaota naye moto. Huu ujinga unaofanya wewe. Mimi napoteza utu wangu kila muda kwa sababu yako wewe. Si hapana, huu ujinga huo.
Wewe ni nani?
Mimi ni mshirika mzee Fundi na nimekuja kukupa taarifa. Njia uliyochagua sio sahihi. Linjambo, unajua kwamba hauna familia, una baba, una mama wala mtoto. Unadiriki vipi kuziteketeza damu ambazo haujui kwamba zitakusaidia wala zitakuwa nani katika hii dunia? Nikushauri tu, unatakiwa uende kwa mkeo ukaombe msamaha, maana ile mimba mliojaza bila kutambua imeshatunga. Nenda kamwombe msamaha mkeo na umwambie yote uliyomfanyia. Kama utaendelea kudiriki kufanya uchawi, utakuta jambo ambalo hata mwenyewe hutaweza kuliamini.
Lakini.
Zumbe! We Zumbe!
Naam baba.
Njoo kwanza hapa nikupe maagizo. Zumbe mwanangu.
Naam baba.
Kamata kwanza hii. Hii nazi ina mambo makubwa mno. Watu wote wasumbufu nimewafungia humu na majini yapo mengi sana humu. Naomba uwe mwangalifu mno. Ikianguka na kupasuka tu, yakitoka haya majini na watu wasumbufu waliokuwepo humu sasa hivi wameshabadilika, imekuwa viumbe vya ajabu. Kutakuwa kama jehanamu hapa. Tutasumbuliwa mno. Nafikiri umenielewa.
Naitunza baba.
Kamata na hii. Umeona anavyotoa maji? Hii ni dawa ambayo inakwenda kutusaidia mtihani wetu wa mwisho. Hii unatakiwa upakaze kwenye chupi ya mkeo, kwa sababu haya we yapo ndani ya uwezo wako, unayamudu. Sijui unanielewa vizuri wewe?
Kupata baba.
Unapakaza, angalia pale kwenye tafsida pale, pakaza pale pale. Ukisha pakaza pale, maji yale yanakwenda kunyonya zile damu zote za ndani, tutakipata kile kiumbe. Fundi hawezi sisi kututawala sisi. Kijiji hiki jogoo ni mmoja tu, Mzee Ngozi. Basi hakuna mwingine.
Baba, mimi nakuahidi nitaifanya kazi kama unavyoitaka. Na naamini kabisa nikiifanya hii kazi nikiifanikisha, nikufanikisha maisha yangu mimi. Kwa hiyo mimi nakuahidi nitaifanya kazi kama inavyotakiwa ifanywe.
Hiyo nimeipenda, nimeipenda mno, na ndio maana nakupenda mwanangu. Hiyo nimeipenda.
Sawa sawa.
Mwana kifengenyela fengenyela na utwa. Unataka kusemaje?
Na mimi nakuamini babangu, hujai kuniangusha.
Safi kabisa.
Kwa unavyonipambania.
Safi sana. Sasa wacha mimi nikapumzike ndani.
Sawa baba.
Sipendi kugubuziwa na mtu kwa sababu nina kazi nyeti ya kufanya kuhusiana na mikakati hiyo hiyo. Ndio maana unaona maandalizi yako makubwa.
Sawa.
Wengine wakiona tu barabarani wanasema sai.
Baba wewe kweli kisawa.
Haya basi nenda kapumzike na mimi acha nipumzike.
Haya baba.
Haya mwanangu.
Ndio hivyo baba, kama nilivyokuambia kwamba kweli nimemkosea mke wangu, tena nimemkosea sana. Tena nimemkosea na mimi mwenyewe nimelijua kosa langu. Na zile zilikuwa hasira tu. Sikupenda iwe hivyo, lakini zilikuwa hasira tu. Naomba unielewe, nimekuja kumuomba mke wangu nirudi naye nyumbani tukaishi kama zamani. Hayatakuja tena kujirudia yale ambayo nilikuwa nikiyafanya mwanzo. Naomba unielewe mzee wangu.
Mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Na ndio maana nikaona kikao hiki nisikae tu mimi na wewe na tukamaliza hili swala. Na ndio maana nikaona nimshirikishe naye mwenyewe. Na yeye yupo na amekusikia. Nyonde, umemsikia mwenzio?
Kama kumsikia baba, nimemsikia. Lakini mwenyewe unajua wazi jinsi anavyonitesa huyu kaka. Na kamwe baba, haiwezekani na haitowezekana. Siwezi mimi nikarudi tena nyumbani kwake huyu muuaji mkubwa huyu. Mtu anapiga, ananipiga kama anapiga ng'ombe baba. Huyu ni mwanaume kukaa naye kweli huyu? Baba mimi siwezi.
Nyonde mke wangu, naomba unisamehe. Kumbuka kwamba sisi ni binadamu na makosa kaumbiwa binadamu. Kweli nimekosea, nimelijua kosa langu, ndio maana niko hapa muda huu. Naomba unisamehe, haitojirudia tena hilo. Na hapa mbele ya baba sintokuja nikutese tena.
Wizo, mimi kurudi kwako siwezi. Tena siwezi, usitegemee kwamba ipo siku itatokea nitakuja kurudi kwako. Kama ni mapenzi ni bora nianze upya. Nimtafute mwanamume mwingine, lakini sio wewe. Nenda tu baba.
Kijana, naomba uelewe. Inuka na uende kabla hujahamisha mizimu ambayo imelala kwenye uwanja huu. Na ikaja kuja kukupa matatizo.
Nenda, mke wako na mke hapa.
Mzee Ngozi, zama zako zimekwisha na babuji.